Apendavyo. Mungu yu pamoja na wewe, usiogope. Mungu yu pamoja na wewe, usihofu. Mungu yu pamoja na wewe, usiogope. Mungu yu pamoja na wewe, usihofu.
Hubiri,
Hubiri pasipo kuchoka, sema kweli kama Mungu apendavyo.
sema kweli, Hubiri.
Hubiri pasipo kuchoka. Nampenda Yesu Bwana wangu, ameniokoa utumwani. Nampenda Yesu Bwana wangu, ameniokoa utumwani. Kamba za shetani amezikata, niko huru namtukuza. Kamba za shetani amezikata, niko huru namtukuza. Nilikuwa nimepotea gizani, shetani aliharibu maisha yangu. Nilikuwa nimepotea gizani, shetani aliharibu maisha yangu. Alinitesa kwa magonjwa huyo shetani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Naposema tunakuja kanisani, mufike kwa amani, mwabudu kwa amani, mrudi kwa nini? Kwa amani. Hivi vitu vingine Mungu atavisimamisha kwa wakati wake. Jina la Bwana lihimidiwe. Hongereni sana kwa kuwapokea wageni ambao wako ndani ya mtaa, wako ndani ya usharika wa Lukwego, eneo la Seko, kwa ajili ya kukabidhi zawadi ya viti 50 ambavyo wamevileta kwa ajili ya kukalia au watumishi wa Bwana wanapoendelea na ibada katika eneo hili. Tunamshukuru sana Mungu. Sasa baadhi ya viongozi wa kwaya ya Uinjilisti watakabidhi viti kwenye halmashauri ya usharika kwa niaba ya Wakristo waliokuwepo. Watapokea hawa hivi viti 50 kutoka kwa wawakilishi wa kwaya ya Uinjilisti waliokuwepo sasa. Basi niombe katibu wa kwaya ya Uinjilisti uwe na neno fupi, alafu baadaye uandae au uanzishe jambo la kukabidhi viti kwa hao watumishi. Karibu kwa neno fupi ambalo kwaya na usharika vimekutuma.
Haleluya. Kwa niaba ya kwaya Uinjilisti, kama katibu wa kwaya, tumekuja mahali hapa usharika wa Lukwego, mtaa wa Seko. Tumekuja na viti 50 kama sadaka kwenye madhabahu ya Mungu, viendelee kuhubiri Injili mahali hapa. Basi tunaomba mvipokee viti hivi kama sadaka mbele za Mungu. Mungu awabariki.
Yes.
Mimi najua alikonitoa Yesu, mimi najua alikonitoa Yesu. Acha nimtumikie Bwana wangu, acha nimtumikie Bwana wangu. Mimi najua alikonitoa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Ni namna tu ya shukrani.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hili ambalo limefanyika katika ushirika wetu huu wa Lukwego Seko juu ya ndugu zetu kwaya ya Uinjilisti kutoka Uyole kwa zawadi kubwa ambayo wameitoa kwetu, ambayo ni nadhiri ambayo waliweka wao, leo hiyo wameiondoa nadhiri hii kwetu sisi. Mungu awabariki sana, Mungu awaongezee Vitu vingi ambavyo wanahitaji. Kwa baraka Mungu awajalie nyingi sana. Kwa kweli hatuna la kusema zaidi ya shukrani, kusema asante. Maana hakuna jambo jingine la kusema asante zaidi ya asante. Mungu awabariki sana. Hata kupitia mchungaji wa usharika wa Uyole tunamshukuru sana kwa ujio wa huu waliokuja kwa ajili ya viti.
Asante sana. Lakini ndani ya ibada hii tumepokea jambo la baraka sana kwamba Mkristo mwenzetu amejiunga pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumepata Mkristo mwenzetu mpya ambaye tutashirikiana naye katika huduma hii. Mchungaji, Mungu akubariki, milango iendelee kufunguliwa, Wakristo waendelee kujaa na kufurika, kwa sababu vitu vimekuja na vingine vitakuja, Bwana atavileta.
Baada ya ujio wa kwaya Uinjilisti kuja kutimiza nadhiri yao iliyoleta, mnajisikiaje kama usharika wa Lukwego?
Kwa kweli sisi tuna furaha kubwa sana kwa ajili ya jambo hili. Kwanza tulikuwa tuna kiu na jambo hili, lakini leo naona nadhiri hii kwaya ya toka Uyole imetenda jambo kubwa zuri sana. Imetuletea viti 50, viti vizuri, viti vigumu, viti vya thamani. Kwa kweli tumefarijika sana sisi kama huku ni misioni, maana kutokana na hali ilivyokuwa, hali ilikuwa sio nzuri. Na hata leo hii tunashukuru hata Wakristo wamefurahi sana, na leo tumeongeza ukubwa wa kanisa. Kama unavyoona hapa, kanisa ni kubwa la miti. Tunatamani kanisa hili tupaue, tupigilie bati ili iwe rahisi kwa ajili ya kufanya ibada. Mara nyingi Wakristo hapa tunakosa ibada kwa sababu ya mvua. Ufika muda wa ibada mvua zinanyesha, Wakristo hawaji kwa ajili ya juu ni wasi na maturubai pale yamechanika. Tunatamani sasa leo hii tupigilie bati ili tuwe ndani ya bati, japo kanisa la miti tunajua Mungu atafanya. Kama Mungu amefanya katika viti, tunajua hata Mungu hata ndani ya kanisa Mungu atafanya mambo makubwa tu. Tunashukuru sana.
Asante ndugu mtazamaji wa channel yetu ya YouTube ya Kwaya Uinjilisti. Kama ulivyosikia mchungaji anasema licha ya kwamba tumefanikiwa kuwaletea viti kadhaa, lakini bado uhitaji ni mkubwa sana.
Asante. Maana hapa nimetakiwa nianzie wapi? Asante. Jamani, tuwashukuru tena, tumezungumza mara nyingi sana, nasimama tena kwa mara nyingine. Kwetu imekuwa ni furaha kufika hapa na kuifanya ile na zile ambayo tuliweka mbele za Mungu. Kwa hiyo tunajisikia faraja sana mbele za Mungu kwa kuweza kufanikiwa kuitoa ile nadhiri ya kutoa hivi viti. Unajua wakati mmekaa niko kumbe dada Linda vitakiwa viongezeke zaidi. Ya kweli Mungu awabariki sana, tunawashukuru sana. Lakini pia tuwapongeze kwa ujenzi ambao umeanza. Kwa kweli Mungu awabariki kwa ujenzi ambao umeanza. Mungu aendelee kuwatia nguvu, aendelee kuwawezesha. Je, nimeangalia sana, naendelea kutafakari hapa tunafanyaje? Kwenye kwaya nisiseme haraka sana. Nisiseme haraka sana kwa habari ya kwaya. Tumelichukua tu, tumelipokea, nimeangalia nasema anawezeka wiki ijayo na nini. Naomba Mungu aendelee kuachilia neema. Sema wenzetu hapa mnakimbizana pia na mvua na mnapambana pale ndani ya wiki moja, wiki mbili, Mungu ameweza kufanya jambo. Hapa sasa hivi mimi naweka shilingi 10,000.
Amen. Mungu akutie nguvu. Asante sana. Tunashukuru. Mungu awabariki. Asante. Mbarikiwe na Bwana. Asante sana, asante sana. Asante.
Sina kingine mimi najivunia zaidi yako Baba, ndio maana niko tuli, nimetulia, we unagabaya. Hata wale wananionea usuda, shabaha yao mbaya, watapataje mwamba umenifunika bure watataya. 'Cause I know that you got me where you got me. You got me where you got me, Papa, you got me where you got me. That's why I never, never, never fall in. You got me where you got me. You got me where you got me, Papa, you got me where you got me. That's why I never, never, never fall it down. Kiteleza Baba unaniinua, Hujanitupa wala hujanijutia, kama ni toba zimejaa gunia, ukweli kwamba tu umenihurumia. Ningekulipa nini kama ungetaka nilipe jema moja moja, maana hata hii pumzi nayovuta hakuna dola ingetosha. Na kingine mimi najivunia zaidi yako Baba, ndio maana niko tuli, nimetulia, wewe unagabaya. Hata wale wananionea usuda, shabaha yao mbaya, utampataje mwamba umenifunika bure wakataya. 'Cause I know that you got me where you got me. You got me where you got me, Papa. You got me where you got me. That's why I never, never, never fall in love. You got me where you got me. You got me where you got me, Papa. You got me where you got me. That's why I never, never, never fall in love. You got me where you got me. You got me where you got me, Papa. You